Eneo la miundombinu, na kama mnavyoona serikali tayari imeanza kuchukua hatua ya kuchimba huu mtaro ili kuhakikisha kwamba maji yote yanayokuja yanaondoka. Hili ni jambo moja, lakini jambo kubwa zaidi ingekuwa ni kwenda kudhibiti kule yalikoachia njia yale maji. Ni dhahiri yako madaraja nimeambiwa ambayo yameziba, yako makaravati yameziba, na ndiyo maana maji hayakwenda katika mtiririko wake ule unaotakiwa. Inawezekana ya mwanzo yalikuwa mengi, lakini haya hata madogo, kwa sababu madaraja yameziba na makaravati yameziba, kwa sababu hiyo imepelekea hata ya mvua ndogo yanaendelea kuhama kuja kwenye njia hii ambayo yamepotea. Basi nataka niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kusimamia, na kwa hivyo nichukue nafasi hii kuagiza TARURA, TANROADS, lakini halmashauri ya jiji ya Mbeya na Mbeya DC kuhakikisha kwamba wanashirikiana kuzibua mitaro yote, kuhakikisha kwamba maji yanarudi katika njia zake za zamani. Haya yaliyoweza kupita yanaweza kuwa yalipita kwa njia, kwa sababu ilikuwa mvua nyingi, lakini bado yanakuja. Basi tuhakikishe kwamba tunatibu kule zaidi na nguvu kubwa iwekweze kule, na sisi serikali tutakwenda kuangalia kama hakuna rasilimali fedha, tuone namna ya kuwasapoti, kwa sababu bado hizi mvua ndio zinaanza. Kwa hiyo serikali itakuwa ninyi mkoa ni kupeana taarifa wakati wote, ili tuhakikishe kwamba wananchi hawa wanapata unafuu kwenye madhara haya waliopata, ili shughuli zirudi kama kawaida.